Gen Z ni nani? Who is Gen Z?
Wale jamaa walifanya utoke mbio huko bunge.
Maandamano ni ya nini?
Unapinga aje? Unapinga na Mungu ndiye ameleta watu.
Kwani hii injini yao?
Mungu ndiye ameleta hii akili.
Sisi pia tulikuwa vijana Gen Z kama hawa.
These guys can catch up with you.
Enough is enough.
Tunataka kuona enough ya nani is enough.
Kama mbaya, kama mbaya.
Mimi sijaelewa ni kwa nini Gen Z wanaanza maandamano yao late hivyo.
Waliniambia hawawezi kuamka mapema.
What are you talking about?
Hapo wako right. Kwanza waamke, waoge, wakule lunch, Alafu ndio waanze kuandamana.
Continue.
Unaanzaje mgomo saa 7?
What's this? Where are you from?
Hawa jamaa ni very genius. Hawaeleweki.
Hata nyinyi mmewahi kuona mgomo kama hiyo?
Mimi siwezi. Siwezi bana. Siwezi.
Ya saa 8 mpaka polisi wengine wameenda nyumbani wamesema hakuna mgomo. Anaitwa haraka, kujani kujani kujani. Ndio sasa wanatokea, mtaona.
Hiyo ni upumbavu na umbaki.
Niliona rancha watu tulisoma vizuri hapa. Rancha watu tumesoma vizuri mpaka tukasema Gen Z ile mgomo walisema
Wacha story.
Kwenda hapa nje ni kukohoa. Imeanza. Sasa nikasema ile mgomo saa ile imeanza itaenda mpaka usiku.
Are you stupid?
Sijui itafanywaje. Saa 10 hakuna. Wote niliwaona kwa barabara wakienda nyumbani. Nini tumemaliza mgomo. Mpaka nikasema this is a generation I don't understand.
That is why president alisema enough is enough.
Tunataka kuona enough ya nani is enough.
Wakenya si wajinga bwana.
Wewe umesema enough is enough.
Wacha kukuwa na akili kama ya kuku.
Wacha wakusikie ukiongea hivyo, utajua hujui.
Gen Z ni nani?
I wonder.
Who is Gen Z?
Don't ask me that stupid question.
Wale jamaa walifanya utoke mbio huko bunge.
Kwani hii injini yao? Sisi pia tulikuwa vijana Gen Z kama hawa.
Tuseme wewe unapinga hii maandamano, si ndio?
Maandamano ni ya nini?
Unapinga aje? Unapinga na Mungu ndiye ameleta watu.
Ah, che.
Mungu ndiye ameleta hii akili.
Sijui kama Maina anaweza kubali wasimamishe.
Siwezi.
Nilijua tu huwezi kubali juu unaogopa kusalimiwa.
Yes.
Anyway, hiyo bahasha ulipewa ilikuwa ya nini?
Hata wameniletea barua ati tunaenda kuungana maombi zote.
That is very good. Juu saa hii Kenya inahitaji maombi.
Kila siku mimi nawaitaka mlikuja.
Mambo ilipita wachana nayo. Saa hii tunashughulikia ya kesho. Wewe chukua hiyo barua usome.
Usiniletee barua hizo mimi. I'm not of your class. I'm not with you.
Maina, nisikize kwanza.
Don't call me. Mind your own business.
Saa hii business iko ni kuhakikisha umekuja maombi.
Saa hizi ndio mnakumbuka tunaweza tukaomba Mungu.
No, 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 no. No, no, don't.
Maombi inaweza fanywa anytime. Kwa nini unapenda kuzungusha watu lakini?
Sasa mshajichafua huko. Saa hizi ndio mnakumbuka kuna Mungu.
Mambo mingi sitaki. Wewe ungana na wenzako, chukua Biblia, tupatane State House.
Nyinyi ndio mlienda State House, mkakula chakula huko.
Wakenya si wajinga bwana.
Uliniona huko. Funga mdomo yako.
Ah, wewe nayo kwani unataka kubembelezwa ndio ujue unahitajika?
Shut up. Mi si rika yako, eh? Mlikula wenyewe.
Na ujue ukicheza na mimi zaidi ya hapo nitakuitia munishi.
Wewe wacha stori zako wewe bwana.